Mungu wangu, mbona kama naenda kudhalilika? Joshua nimemwambia mimi ni mjamzito, huyu naye namwambia pia mimi mjamzito. Sasa sura yangu nitaiweka wapi mimi? Bora tu nijiue.
Dada vipi?
Vipi kuhusu nini?
Vipi kuhusu nini wakati unaona hapa kuna daraja hapo unataka kujirusha? Wenzako hapo mahospitali wanatafuta uhai. Wewe ndio unataka kujiua hapa? Hebu toka hapa.
Kakangu, hujui chochote kuhusu maisha yangu.
Hebu toka hapa. Toka bana. Wewe vipi? Toka.
Wanaje bro?
Ah, fresh. Niambie kwanza, mbona mdogo wangu unaingia unastua watu maskani inakuwaje?
Sikia bro. Kuna jamaa analeta zesheni mtaani.
Ah, michongo sio.
Analeta michongo sio jirani yangu mmoja mwanangu. Wewe mimi anatembea na mke wangu mwanangu.
Oh, Amanda. Ah, kweli milima ikutani, binadamu tunakutana. Yaani nimekutafuta daa nzima nimekukosa. Yaani leo kama Mungu tu kapanga nimekutana na wewe. Ah! Hebu sogea kidogo kwanza patongee. Ah! Da, namshukuru sana Mungu. Da. Yaani hapo unaponiona, yaani kama Mungu. Kulikuwa kuna rafiki yangu nimekuja kumfuata hapa, nitaka kuja kunitambulisha kwa mke wake. Lakini kwa bahati mbaya nikapigiwa simu, kulikuwa na matatizo kidogo. Yaani nimetokea na changamoto hapa, mdogo wangu kapata ajali. Lakini namshukuru sana Mungu kukutana na wewe, yaani nimekutafuta sana. Vipi lakini nilikuacha na ujauzito wangu wa miezi miwili. Vipi lakini hata kunipigia simu?
Joshua, leo siko kwa mudi nzuri kabisa. Ila chukua hii kadi. Utanitafuta baadaye.
Binti, wewe ndio ulikuwa unagonga hodi muda wote?
Nilikuwa na shida na Janet.
Najua shida yako, ila tungoje umalizie ili nithibitishe.
Yaani kwa nini ujue kabla sijaongea?
Na kusikiliza, ongea.
Nilikuwa na shida na Janet. Wewe nani yake kwani?
Oe, yani chumbani kwangu mimi siku nyingine sirudi, silali pale, nahangaika ili demu aishi fresh mwanangu. Yeye anaenda ndani mule anakula chakula changu ile ambao naacha mimi na kitandani kwangu, afu huwezi amini mwanangu, tunakaa tunaangalia wote mpira mwanangu sana fresh mwanangu.
Sasa wewe nyosha maelezo sio mengi. Tumsomee kesi.
Wewe fikiria mwanangu. Muda mwingine sirudi nyumbani mimi, sirudi nyumbani muda mwingine pale analala kwangu mwanangu, kitandani kwangu anakula chakula changu mimi ambayo yeye anaacha pale kwa uchungu bro, yani imeniuma sana, yani kinoma, yani kinoma noma, imeniuma. Imeniuma bro.
Usiongee maneno mengi mdogo wangu. Hapo umeshafikia kwa wachekelea maovu. Nyoosha, unataka tumfanyeje? Wese atoweke duniani, chagua wewe tu hapa, adhabu zote zipo.
Hapo kwenye wese hapana.
Unaogopa nini babu? Hizo ndo adhabu zao mabisho kama hao.
Ah, kwenye wese hapa. Sikiliza, sikiliza mwanetu. Nachotaka mimi apotee.
Ah, yani kwamba yeye atoweke kwenye ulimwengu huo.
Yaani asionekane fresh kabisa apotee.
Ah, okay. Basi.
Si analeta zeshen.
Haina kwere. Sasa mimi nikupe ofa yetu. Si kazi tunapiga chapwa. Tuwekee 500 chini turuke na hiyo kazi.
Ah, bro, hapo kwenye 500 rafiki yangu uongo hapo.
Ah, analia lia sasa tena. Babu, wewe umelalamika mke anauma babu. Anauma umesema.
Bro, mke anauma ila nimetoka kulipa kodi juzi tu bro.
Sasa usilete maliolio kibao. Wewe nyoosha, tia 500 weka foto lake, alafu utatuambia majibu chapwa.
Sema fresh.
Ndio.
Sio kesi.
Mpangilie.
Mimi nina TV yangu inchi 70 naenda kutia bondi. Mimi ninachotaka apotee.
Lini unaleta kazi?
Oa mimi hata kesho nataka apotee.
Wewe lini unaleta kazi? Chapu basi, si watu wa kazi. Si hatuna kuremba babu.
Picha yake hii hapa.
Ndio mchumba tu kama wewe.
Fresh kabisa.
Sausi dakika tu hahitaji hata timu kubwa wewe.
Fresh mwanetu.
Poa mdogo wangu, tembea.
Haina noma bro.
Binti, wewe ni mgeni.
Hapana, ila wewe sikufahamu.
Kwa hiyo umekuja kumfuata Janet. Alafu hujui Janet hapa anaishi na nani.
Najua tu kwamba kuna mwanaume anaishi naye, lakini huyo mwanaume wake sijawahi kukutana naye.
Una mimba miezi miwili.
Na umejuaje kuhusu hilo?
Hivi binti, usitake kujua najuaje.
Unanifuatilia ama?
Hivi unajua aliyokuwa pale darajani ulipokuwa unataka kujua ni nani? Binti bado ni mdogo sana. Sawa? Huyu bado ni binti mdogo sana. Hivi utajisikiaje kwa kiumbe kikipotea kabla hujajifungua? Kwa hiyo wewe upo kwa ajili ya kuwachukua wake za watu uwapeleke kwa waganga. Kwa hiyo kipo unachokitaka wewe.
Unanitishia ama?
Nadhani kama kusoma hujui, picha umeiona. Sasa endelea huo mdomo wako, nitakuja kuubadilisha dakika 0. Unaweza kuondoka hapa. Ondoka. Hivi binti hanijui vizuri. Sasa nitakacho kuja kumfanya hatakuja kunisahau katika maisha yake yote. Ule ujauzito ule ndio unataka viumbe kama vile atakuja kujuta na hatakuja kuelewa vizuri. Yaani anataka kuniletea waganga nyumbani kwangu. Sasa dawa yake iko jikoni.
Lakini unajuaje mambo yangu yote haya? Eti kujirusha darajani, sijui kuhusu mimba. Ah, ila labda kuhusu mimba, labda nilimwambia Janet, atakuwa amemwambia si mume wangu bwana. Hanijui vizuri. Mimi mwenyewe najua waganga wote hapa mjini. Ananichukuliaje? Ananichimba. Makubwa.
Wewe, hiyo safari ya wapi? Ina maana kwamba ulikuwa unavizia mimi nitoke na wewe utoke mule chumbani, si ndio? Haya, unaweza kuniambia unaenda wapi huko?
Simon bana, nimechoka. Yaani nimechoka. Hivi unataka niwe mwanamke aina gani? Unanifungia ndani chumba lina giza. Nimechoka.
Hivi wale marafiki zako ni marafiki aina gani? Yaani unakuja marafiki hapa, sio kupeleke kwa mganga, sio kupeleke kwa mchungaji. Kwa hiyo wewe na masuala ya waganga humu ndani wapi na wapi? Hii nyumba yangu mimi sitaki masuala ya waganga, na ndio maana nimefungia chumbani. Umeona hiyo itoshi. Umenivizia mimi sipo, umeamua kutoroka, si ndio? Haya, ulikuwa unaenda wapi?
Sio hivyo mume wangu. Tatizo hivi unataka niwe mwanamke aina gani? Unanifungia ndani, ili chumba lina giza hatari. Marafiki zangu pia hutaki nionane nao. Nimekusikia vizuri hapo dirishani. Mamangu pia hutaki nionane naye kweli? Au ni maisha aina gani?
Mamako naye kiguna njia. Hivi mwanamke akishaolewa, mama atakiwa kesi moja, sisi ndio tumtembelee mimi na wewe, na sio yeye atoke huko aje mpaka nyumbani. Kwani wewe unaumwa au anakuja kutembelea wagonjwa? Kama yeye ni hodari wa kutembelea watu, basi angekuwa anatembelea watu hospitali huko, angeenda kuwajulia hali. Nilimuona kaja hapa, huu mwanangu, sijui mwanangu, sijui mwanangu. Wewe, hebu toa mizigo yako ndani.
Nimechoka, nimechoka.
Wewe nani umeingia ingiaje hapa chumbani kwangu?
Binti, unaelekea unapoteza sana kumbukumbu. Jana nilikuta umelewa sana. Si umelewa, si umefanyaje? Kwa huruma yangu nikawa nikubebe nikulete mpaka hapa kwako, kwa sababu sio mara moja mara pili kuona unaingia katika nyumba. Na kwa sababu muda ulikuwa umeenda, nikaona nilale hapa hapa.
Mbona sina kumbukumbu yoyote ya mimi kulewa?
Nikutakia asubuhi njema.
Mungu wangu. Asante Mungu, niko salama. Hajanifanya chochote. Ameingia ingiaje kwani? Asante Mungu.
Vipi, una njaa? Sasa nini?
Mimi nina mimba yako.
Una mimba yangu?